Wasipatane. Akimwona mke wake amuone kama nyani. Baba akija, nyani wewe, nyani wewe. Kumbe amesema yale maneno, wacha damu ya Yesu ingilie kati, iondoe ule ukuta. Haleluya! Alafu ghafla baba anashtuka, mke wangu ni mzuri hivi, kumbe sio nyani. Kuna pepo liliingilia kati. Kesi ya namna hiyo, hekima zisaidii. Nenda na hekima na damu ya Yesu. Wakristo tuna huduma ya upatanishi. Marufuku kugombanisha watu kuanzia leo katika jina la Yesu. Kama ni Mkristo una huduma ya upatanishi. Kuna watu na tabia mbaya, akienda kupatanisha, shoga mwache mume wako, shoga nimemkuta. Mwenye huduma ya upatanisho afurahii watu kuachana. Hata kama mambo ni magumu, anasema Mungu atie nguvu. Hii ndoa inapumulia mashine. Bwana Yesu atie nguvu. Oh, mpe nguvu mpya. Akiona amesema nimechoka, nataka niondoke, mimi naondoka, anakuombea chini chini, rapa pata saka rapa. Yesu mtie nguvu mpya. Tie nguvu mpya. Wenye huduma ya upatanisho wana maneno mazuri ya kutia moyo. Ukienda kuongea na mama fulani, ulikuwa umekata tamaa, ghafla unataka kuona nguvu mpya. Siondoki, siachi watoto, siachi nyumba. Oh, haleluya. Kuna mama nani, ukisikia maneno yake unaishiwa na maji hapo hapo. Unasema maneno yenu yakolee munyu. Haleluya. Yawe maneno ya baraka, ya kutia watu nguvu, ya kuambia wasonge mbele, ya kuwaombea mema. Tuna huduma ya upatanisho katika jina la Yesu. Kuna watu tu kanisani wanagombanisha kwaya, anachukua maneno hapa anapeleka na hapa, anachukua maneno hapa anapeleka na hapa. Hiyo ni roho. Haleluya. Pepo linakuja linakuangalia umekaaje kaje, huna maombi siku hizi, linakupa kazi ya kufanya. Unakuwa unachukua tu maneno. Ile kwaya shoga wanakusema, ile kwaya. Ile kwaya wanakusema. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Naomba tusimame.